Unahisi haya mambo ya remix nyingi yanaweza ikawa kigezo kimojawapo cha kumfanya akose tuzo za Grammy?
Hapana, mbona zile remix hazihusiani na Grammy? Maana Grammy ilikuwa ni ile album ambayo alitoa, alishirikishwa na Maluma katika nyimbo zilizopo kwenye ile album na nyimbo ya Rayvanny ipo. Labda kwa sababu ile ilikuwa inapimwa kipindi hicho cha ile remix, sio kwenye hizi nyimbo anazotoa sasa hivi. Yeah. Na hii haihusiani na hiyo issue ya Grammy, kwa sababu hizi ni nyimbo zake ambazo anatoa mwenyewe huku. Nyimbo ambayo ilienda Grammy ni ile nyimbo aliyofanya na Maluma.
Neno la kumtia nguvu kutokana na kutokupata Grammy, collab yake na Maluma ambayo ilikuwa inaweka album pale. Neno gani la kumtia nguvu kama bosi wako labda kujaribu next time kuweza kushika?
Brother anafanya vizuri, labda kumshauri aendelee na juhudi yake hiyo hiyo, ajitahidi kuimba na wasanii wengine wakubwa zaidi nje, waweze kumsogeza na katika tuzo kama hizo na kuwania tuzo kama hizo ambazo hamna Mtanzania anaweza kufika kwa sasa hivi, au aliwahi kufika.
Watu wanasema Rayvanny anafanya sana remix. Wewe mtazamo wako ukoje?
Ipo sawa, maana kuna vijana wengi mtaani pia inabidi wainuke. Kuna underground wengi. So kwa upande wangu mimi, kwa sababu sijui sana mziki, kwa upande wangu naona kama vile anasaidia vijana na kuwainua.
Wanasema zinamshusha kwa upande mwingine, kwamba zimekuwa nyingi sana, hafikirii magoma mapya, anasubiria tu kwamba hii inakuja, hii ya kijana inaenda trend, anaiwaia juu kwa juu.
Sina uhakika kama anasubiria sana hivyo. Labda kuna madini anayo atatuletea. Tutegemee labda makubwa zaidi. Tusitegemee kwamba kwa sasa hivi anafanya nini, lakini yule ni msanii mkubwa. Anaweza akabadilika kwa njia nyingine, lakini naona kama vile afanye vibaya kwa sababu anasaidia pia vijana na nini. Kwa sababu ameimba na wasanii wengi wadogo wadogo wanazidi kupanda, wanakuwa na waweze kupata kama yeye alivyosaidiwa pia na bosi wake huko zamani.
Sawa, Aziz, kwa kumalizia, nilikuwa nataka unitajie wasanii watatu ambao kwa Tanzania wanaongoza kuwa na magari mazuri makali yenye thamani. Tukianza na namba 1 au tuanze namba 3 tuje namba 1.
Wasanii watatu. Watatu, labda msanii wa kwanza ni ndio yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Yeye ndo mwenye magari makali kwenye wasanii.
Kwa haraka haraka magari yake ambayo unajua ya thamani ambayo mwenyewe unayakubali ambayo kweli huyu anaweza kashika namba 1.
Magari yake ya thamani kuna ile RR ile ya Rolls Royce ile, ambayo tuseme ukilinganisha magari yaliyoko Bongo hapa, kuna magari labda sidhani kama kuna gari yenye thamani ile, labda zipo ni chache sana. Lakini ni gari ambalo kwenye upande wa wasanii amefunika kaua, ya. Ana Land Cruiser zile zake. Kama sikosei, kama ana Land Cruiser kama 3 au 4. Ya. Ni gari za thamani. Kama Land Cruiser VXR ni zaidi ya milioni 400 na kitu. GXR au Sahara ni kwenye Land Cruiser ziko za mpaka milioni 200. Ila tofauti ni zinakuwa tofauti kulingana na model na hiyo body ilivyo. Na kuna Land Cruiser ikiwa na hichi na hichi na hichi inakuwa na thamani kubwa, ikiwa na hichi na hichi inakuwa na bei ndogo. Kwa zile gari zake zote ni sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kumfikia. Kwa hiyo ni namba 1.
Kwa haraka haraka gari zake zile ukicalculate unaweza ukapata kama bei ngapi pale ambayo yeye ndo anakuwa ameiweka parking pale.
Ni kama B2 hivi.
Gari zake zote.
Masiara kama B2 tu.
Eh bwana.
Yeah.
Msanii wa pili huyo namba 1.
Kwa msanii wa pili hiyo kitu siifanyia utafiti, lakini kwa msanii wa pili pia naona labda Harmonize pia ana Land Cruiser zake zile. Lakini
Ambazo Land Cruiser moja shilingi ngapi?
sina uhakika ni ana Land Cruiser ngapi, lakini naona ni kama 2 au Land Cruiser moja ni kama milioni 400 na kitu. Inategemea na hiyo Land Cruiser. Yeah. Mpaka labda tuangalie ni GXR au ni VXR au ni Sahara au ni ipi. Na tutajua thamani yake kulingana na hiyo model.
Msanii wa tatu.
Msanii wa tatu anaweza akawepo bosi wangu Rayvanny. Kiuhalisia. Lakini kwa upande wa pili pia anaweza akawepo namba 1 au akawepo namba 2, kwa sababu ukilinganisha magari yao ni kama analingana hivi. Yeah.
Rayvanny ana magari mangapi jumla?
Ana magari mengi sana.
Mangapi Azizi?
Anasema yeye anapenda sana hizi gari za Europe, ndio maana nafanya naye kazi pia. Ana hizi BMW kama 3.
Ambayo moja shilingi ngapi? Ina sio chini ya shilingi ngapi?
Sio chini ya milioni 25.
BM moja.
Moja.
Kama milioni 75 hivi tatu.
Tano fulani hivi ya.
Na gari aina nyingine ambayo anayo Rayvanny?
Land Cruiser pia ile Land Cruiser ile 200 series ile V8. Yeah.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Land Cruiser inategemea na models. Yeah. Inaweza ika range kwenye milioni 450 hadi kushuka chini.
Ile ambayo anayomiliki Rayvanny.
Ile mpaka nikague. Na kwa sababu mimi huwa nafanyaga service zile gari zake za Kijerumani. Ile mpaka niangalie ni gari gani and then nitaweza kupata majibu.
Ndio.
Lakini inaweza ka range kwenye 200 na kitu au 300.
Sawa, tumetoka kwenye msimu wa Valentine. Valentine yako ndugu yangu ilikuwaje Azizi?
Ilikuwa poa bro. Ila mimi nilikuwa kazini tu.
Ulikuwa kazini?
Yeah.
Acha basi.
Nilikuwa kazini bro.
Shemeji hata hujamtoa outing nini na vitu vile kumpa zawadi. Harmonize katoa zawadi bwana, kampelekea mama mkwe pale. Wewe umepeleka zawadi gani kwa shemeji au nyumbani?
Kwenye swala la zawadi bro, zawadi unaweza kutoa siku yoyote tu. Sio mpaka ile siku ya Valentine, maana inakuwa kuna yani hiyo ni kawaida. Ukiwa na mtu labda unamkubali au unampenda hivyo, zawadi ni unaweza kumpa muda wowote ambao utakuwa na uwezo wa kumpa. Yeah. Sio mpaka siku ya Valentine.
Bwana, ukifika Azizi Automotive hapa Tandale Alimaua, Kijitonyama hapa Alimaua, basi wakina Petimani, Wema Sepetu, wasanii kibao tu ambao unajua wakina Estukizi, Rayvanny, ndio sehemu yao special ya kuleta magari hapa. Sasa haya maelekezo ndio complete kuhusiana na Azizi Automotive. Tajiri, tuwaambie watu the way ambavyo huduma ukifika hapa, magari aina gani ambayo yanafanyiwa marekebisho hapa ili uweze kupata details kamili na kwa ukubwa zaidi.
Sisi hapa kama Azizi Automotive Garage tuna deal na kutengeneza gari za European cars za aina zote kama Land Rover, BMW, Mercedes Benz, Audi, Volkswagen na aina zote na gari za aina zote za kutokea huko German na hizi gari za Europe. Yeah, tunapatikana Kijitonyama kwa Alimaua. Tuna deal na kutengeneza electrical issues za magari haya, issues za umeme hizo, mechanical issues na bodyworks. Yeah.
Sawa, wewe umeshafanya kazi na Doto Magari na Mwijaku. Hao wote ni watu wa kunadi vitu, yaani ukimpelekea jambo lazima kitu chako kifahamike. Yupi unampa namba 1 wewe, yupi unampa namba 2?
Kwa upande wangu nampa namba moja ni Doto Magari ba.
Kwa nini Doto Magari sio Mwijaku?
Kwa upande wangu naona kama Doto Magari iko real, yani tunaweza tukaongea, tunapiga story, ana haizi kuniletea ustaa na vitu kama hivyo.
Mwijaku?
Mwijaku pia yuko hivyo, ila Doto Magari amemzidi kidogo.
Mwijaku anakuletea star.
Hapana, kuna baadhi ya watu unaweza kufanya nao kazi za kuletea ustaa, yeah. Baadhi ya wasanii na vitu kama hivyo.
Ushakutana nazo changamoto?
Nakutana nazo.
Wewe zinakuwa zinakuchukuliaje? Na ukiangalia unajua ni boss, sio mtu mdogo mdogo, ukiangalia mtu mwenye hela zako.
Mimi sio bosi bana.
Unakuwa linakukata kwa upande mwingine labda.
Kwa upande mwingine ni mimi huwa napenda kufuata sana makubaliano na kabla sijafanya kitu chochote au siongea na mtu yoyote, na napenda sana kukubaliana naye na kuweza kuridhia kama makubaliano kwa mimi nakuwa tunafanya kitu kwa kufuata makubaliano. Kama tumekubaliana ni hivi na hivi, inabidi tufuate hayo makubaliano ambayo tumefanya.
Tabia moja inakukera kutoka kwa Doto. Tabia moja tu inakukera.
Na Doto tabia inanikera. Doto anaongea sana, lakini sio kwamba inanikera. Hii imekaa vizuri, maana ndo wakati mwingine anaweza kukuponda na vitu kama hivyo.
Sawa. Ndio. Tabia moja ambayo inakukera kutoka kwa Mwijaku.
Kwa Mwijaku, Mwijaku anapenda hela sana. Ndo tabia ambayo inanikera.
Kabisa.
Mnaweza mkafanya tangazo mkakubaliana bana hii nipe kiasi fulani, labda 800,000. Alafu katikati ya tangazo hebu nitumie hela tajiri, onyesha kama una hela. Ukatuma tena hela nyingine, ukatoa hela nyingine.
Bwana.
Ambavyo ni
Ile bilioni anayosemaga kuhusiana na mjengo wake alioijenga, unaikubaliana nayo kwamba ni kweli hizo bilioni ndio amejenga ule mjengo wa Kigamboni?
kwa upande wangu siwezi kukubaliana nao, lakini ni hela nyingi, lakini sidhani kama naweza kufika kwenye bilioni 1.
Kweli?
Yeah.
Kabisa.
Sina uhakika kama naweza kufika bilioni 1. Maana ni mjengo wa kawaida.
Bwana, mimi nikushukuru sana brother Aziz kwa time yako.
Asante bro, karibu sana.
Cha kumalizia kwa watazamaji?
Kwa watazamaji, mimi ni fundi na deal na kutengeneza magari aina zote. Karibuni Azizi Automotive Garage, kama una BMW na Mercedes, unaweza kufika ukapata huduma. Kama kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kama Azizi Automotive Garage au Azizi Umeme. Yeah, karibuni sana.
Yes, mimi naamini utakuwa umeenjoy kwa haya machache ambayo tumepiga story ambayo huenda ambao ulikuwa huyajui, lakini nikwambie tu nikusisitizia ambayo unamiliki gari ukifika kwa Azizi Automotive maeneo ya Kijitonyama, Ali Maua, na imani jambo lako, shida yako ya gari la umeme tena especially litakuwa limeisha sana. Mimi naitwa Twitch, till next time.